Allahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, kati ya mume na mke, kila mmoja ana wajibu wake wa kiasili. Najua kuna wajibu wa kisheria na wajibu wa kiasili. Asli kwa mwanamume, mwanamume ni msimamizi kwa mtoto na ni msimamizi pia kwa mkewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini mwanamke kazi yake kubwa, ukimtazama kiasli, ndio mlezi wa mtoto, na mtoto anahitaji mambo yote mawili, anahitaji ulezi na anahitaji usimamizi. Ndio sababu mwanamke kuwa na dini ni muhimu sana, kwa sababu ndio masdar iliyokuwa, ndio chanzo kilichokuwa kubwa cha ulezi wa mtoto. Na hii inaonekana kutokana na historia na pia inaonekana kutokana na uhalisia. Tukianza na uhalisia, mara nyingi mtoto akilelewa na baba kuanzia mchanga mpaka miaka 7 akalelewa na baba tu, au malezi yake yakawa upande wa baba zaidi, mtoto huyu ana nafasi kubwa ya kuwa mtu wa kisawasawa, ana nafasi ndogo sana ya kutoharibika utu. Lakini kama mtoto tangu mtoto mdogo kabisa akalelewa, na ndivyo inavyotaka sheria, na mwanamke mpaka miaka 7, basi huyo mtoto ana nafasi kubwa ya kuwa mtu kamili. Mfano wa haya yametokea kwa ulama wetu Imamu Shafii rahmatullahi alayhi, anasikika sana. Alikufa yule baba yake, alikufa wakati Imamu Shafii akiwa na umri wa miaka 2. Ulezi ukawa kwa mama yake, matokeo akapatikana mtu kama Imamu Shafii rahmatullah alayhi. Huo ni upande wa historia. Hata Imamu Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, naye baba yake alikufa wakati bado yeye ni mtoto mdogo, nadhani hiyo hiyo miaka 2, lakini Imamu Bukhari ndio msahihishaji mkubwa, ndio musahihul akbar wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tegemeo haya malezi ya mama. Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu alaziza, yeye naye pia amelelewa na mama, babake alikufa. Basi ukitaka mifano ya hawa wanawazuoni ambao wamepata ulezi upande mmoja ni maalfu kwa maalfu, lakini je, ni mama mama au mama mama wa hakika, ambaye mama huyu ni yule aliyemsema Mtume wakati akitaka akimshauri mwanamume aoe, ushauri wa Mtume Muhammad, fadfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Katika moja ya ulezi, malezi ya mwanamke, kuna malezi ambayo ni badania, ni jasadia.
Kuna malezi ambayo yanaambatana na mwili. Moja ya malezi yanayoambatana na mwili ni ujauzito. Mwanamke, ulezi unaanzia kwenye ujauzito, lakini kuna malezi ambayo yanaambatana na jamii, ni mwanamke kumkubali atakayekuwa ndio baba watoto wake. Ukishakuwa vile mke na mume unamkosa mke, fahamu ndo malezi yanaanzia. Wewe ukishasema nimekubali, malezi yameanzia hapo hapo. Hapo ndo malezi, unatengeneza malezi. Kama utapata dume badala ya mume, itakuwa mtihani mkubwa. Malezi yanaweza kuwa mtihani, lakini malezi yanayoambatana na mwili, ili nije kwenye kunyonyesha, malezi yanayoambatana na kiwiliwili, mojawapo ni ujauzito. Mwanamke katika ujauzito wake ni kituo pia cha malezi ya mtoto. Ni kituo vipi? Mwanamke anahitajika kuepukana na psychological violence, kitu kinachoitwa psychological violence. Pale mwanamke, kusema kweli, uwezo wake mkubwa wa kifikra uko kwenye ujauzito zaidi kuliko kwenye jambo lingine lolote. Kwa hiyo pale kuna mapungufu fulani ya kisaikolojia yanampata mwanamke kama mume hatokuwa makini, nacho ni kipindi cha hatari ambacho kinaweza kikavunja ndoa, kwa sababu mwanamke haelewi sana kipindi kile. Atakachokielewa sana ni ule mzigo aliokuwa nao. Kwa hiyo hapo la kwanza ni mume, ili mtoto awe vizuri, basi mume ajue kwamba mke yuko kwenye dharura kubwa, na ile dharura mume aende nayo taratibu, itamfaa yule mtoto aliyokuwepo tumboni. Wanasema wenyewe kwamba kama mwanamke akipata karaha, yani ndio wanaita psychological violence, huyu mtoto huku tumboni anaathirika, na akiathirika huyu, akishazaliwa malezi yake yanakuwa sio ya kawaida, ni ya tabu tabu. Hilo la kwanza. La pili, mwanamke aepuke hizi nini cosmetics nini vipodozi. Vipodozi viko vipodozi ambavyo ndani yake kuna hydroquinone.